Kwamba kila kitu unachoamua kukifanya weka time limit. Amua kwamba hiki ninachokifanya kitachukua muda fulani. Kwa hiyo hata kama unapoenda kuangalia social media, unataka kwenda kuangalia Instagram au Facebook, weka muda. Sema mimi nitaangalia kwa dakika 20, baada ya dakika 20 nitaendelea na vitu vingine. Kazini nitaifanya kwa muda fulani. Tunasema siku zote unapoweka deadline kwenye akili yako, ubongo wako unafanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi katika kutimiza lile jambo. Ni kama vile ukiwa kwenye chumba cha mtihani, ukiambiwa umebakiza dakika chache, utakuta unaweza ukaandika vitu vingi ndani ya muda mfupi. Au ukiambiwa mtihani umekaribia na kila siku unasema mimi bwana formula hii sielewi, kanuni hii sielewi, lakini ukiambiwa mtihani ni kesho, test ni kesho, utajikuta kitu ambacho ulikuwa ukielewi semester nzima ukiwa shuleni, muhula mzima ulikuwa uelewi, lakini sikio overnight, siku moja unakuta umeelewa. Kwa nini? Kwa sababu deadline inakusababisha wewe uwe na ufanisi katika unachokifanya. Kwa hiyo weka muda katika majukumu yako, usifanye tu kitu ovyo ovyo. Amua kwamba kitu hiki nitatumia muda fulani. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie, tunasema tumia passive time. Tumia ule muda ambao unatoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine. Kwa mfano, unaposafiri, kama unaendesha gari kwa mfano la kwako, unatoka ofisini unaenda nyumbani, au nyumbani ofisini, au hata kama uko kwenye daladala, au unapoenda kwenye ofisi unamsubiri mtu, mfano unajua kabisa nikienda ofisini nitachelewa, kuna hali ya kusubiri. Wakati ule ule passive time, fanya kitu. Unaweza ukawa unasoma, unaweza ukawa unasikiliza kitabu, unaweza ukasikiliza video kama wewe umeweka earphone zako masikio, na wakati uko kwenye daladala unasikiliza. Kwa usikubali ule muda upite tu bila kufanya kitu. Ukuta mtu amekaa kwenye siti ya daladala analala tu mpaka anaamka anamuuliza jirani, hivi hatujafika bado? Hatujafika bado? Tumia ule muda. Unasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, masaa 8, masaa 5, masaa 9, umekaa tu kwenye basi unaangalia tu video pengine za vichekesho au nini. Tumia ule muda pia kufanya kitu fulani ambacho kitakujenga. Tumia ule muda kuwekeza katika maarifa aina fulani. Soma kitabu, tumia ule muda vizuri. Usikubali ule passive time utumike bila wewe kufanya jambo lolote.